Depending on what is at stake, justice can be slow or swift. Take the impeachment of the former Deputy President Rigathi Gachagua as an example of fast and furious. While the case we are documenting in this episode can be predicted to progress painfully, costly, and slowly. In a country where justice can take years or never come at all, stories are left behind. Some make it to court, others vanish in silence. But every story matters. This is where we remember, question, and document. Justice Diaries. Delayed, denied, served. A record of truth, justice, and survival.
Wakati watu walikuwa wanashikwa maGen Z, walinishika nikiwa kazi. Mi ni mechanic na walinitoa nikiwa nafanya kazi na sikujua mbona wananichukua.
It's so traumatic and like najiulizanga mbona nikashikwa msichana peke yangu, what happened? Kwani Matuu mzima hakuna msichana mwingine?
Sasa after that tumejikuta tuko kwa shida. Matuu ndio tunapenda, tumefanya Matuu kazi.
Ni kinaendelea huku kwa koti, mimi naweza sema ni kutumika tu, hakuna kitu inaendelea. Maprosecutor unaona kila wakati wanakuja wanatuambia more time, more time.
Innocent until proven poor. The year 2025 came with bated breath, a country holding itself still, as if waiting for June to pass quietly. After June 2025, there was no Christmas for many families. The aftermath of the Gen Z protest spelled trauma. The reality of death caused by those mandated to protect, fear of, or the aftermath of abductions were on the lips of many active citizens. 25th June 2024, a date that still lingers in the national mind, heavy with fear, heavier with memory. But the deaths began long before the anniversary. The tragic stories of Albert Ojwang and Boniface Kariuki that caused national outrage. Watching a new kind of crucifixion unfold. This time, it is not bullets or mass graves. It's
Kotini. Nilianza kumshambulia nambari 1, mshtakiwa wa kwanza, shtaka la kweli si kweli?
Si kweli.
Mshtakiwa wa pili?
Si kweli.
Mshtakiwa wa tatu?
Si kweli.
Wa 16 John?
Si kweli.
Wa 17 Veronica?
Si kweli.
75 accused of terrorism, 75 whose only crime may have been belief, protests, or proximity.
There's no evidence showing a specific, there's no specificity in terms of each accused. So what they're doing is just generalizing the crime. If it was a real terrorist, those guys are released in a cash bail of 1 million and above. But this one, because the court knows these are just hogwash charges, they were just released for 20,000. But this is out of the goodwill of the lawyers just coming together and deciding not leaving their brothers and sisters behind. And that's what we have done, and that's what we continue to do. And also with the help of, I've said, with the help of Mheshimiwa Njeri, it has also helped us to raise the cash bail, because not all of them were able to raise the cash bail personally. So some of them were paid for. They were paid for by the members of the public who contributed. Because now from this 17, the whole total number of the accused is 75.
Mimi kati ya watoto wote hakuna mwenye sijui mama yake. Na umbaya wake sasa ni kuna mwenye ana mzazi mwenye hajawahi kanyanga Nairobi hata siku moja, na mtoto wake ameshikwa ako hapa. Mimi kwa mara yangu ya kwanza kuja huku nilikuwa nafanyiwa direction, shuka, ingia, enda, na saa hii siwezi pata kuku kwangu juu kila siku inanilazimu kama siku ya soko jana niuze kuku wawili ndio nikuje nijue hao watoto wanafanyiwa nini, juu mtoto wangu wa kwanza mwenye ninakula ako kwa hii kikundi. Na nikasema wacha tu Mungu afanye. Tunangoja kusikia kutoka hiyo siku yenye mmetaja itakuwaje, lakini mjue kwa mioyo yetu sisi kama wazazi mnatuumiza. Juu hakuna mtu hapa anaweza kuwa na pesa ya kutoka to and fro huku Nairobi, hakuna kitu unakula. Kama saa hii sijaona hata kikombe ya chai, na nangoja tutoke tuende ndio niende niangalie watoto wengine, juu si huyu niko na yeye peke yake, niko na wengine, lakini imekuwa shida tupu.
As advocates, we are part of a group that is offering pro bono services, and these cases are cases of interest and are cases whereby we see those that have been accused, their human rights are being infringed. If you look at the charges that have been brought before this court, none of these charges have any reasonable conclusion on the reason why the prosecution decided to bring all these young people. Most of them are in the age that you may define as Gen Z. And we can, in our own conclusion, these are cases that are highly political. Since we've been in these cases for months, the prosecution has not provided any credible evidence. Every time we come to court, the prosecution keeps seeking adjournment in court in order to produce documents. And it has been a long journey. Most of these people you see are very young people, young people of humble means. And imagine them having to travel each day to come to court, coming from very far. As she has explained before, you can see the pain that families are going through, that the young men are going through, to be taken through this process. And it is a process which, it does not have an end. And this, we can simply put it that this is an abuse of the court process by government. These cases are political, and the government should rethink on how they are proceeding with these matters and let these young people to go back to their lives.
If one of the 17 people has not taken a vote, go register as a voter, and you'll be able to have your day or your say to be heard in this society. Thank you.
As a 21-year-old girl, kushikwa for the first time na hujaenda kwa court, hujaenda hata police station, hujailala kwa cell, inakaa weird, alafu unakaa tu unashtuka like, what am I doing here? It's so traumatic and like najiulizanga mbona nikashikwa msichana peke yangu, what happened? Kwani matu mzima hakuna msichana mwingine? Yeah. 'Cause ukiangalia watu wote wenye wako matu waliona tu mimi peke yangu, kwa hiyo na wakaniona tu, na mimi niko kwa biashara, si eti niko idler. Unajua ningekuwa idler ingekuwa story ingine, maybe I'm appearing from so many places za matu. Yeah, sasa niko stagnant kwa kazi, niko mahali pamoja. At some point naonanga like ama ni venye niko somewhere available, so mtu anaweza kama ni access hapo. So that's why mtu akakuja kunishika. But deep down nataka kujua the reason behind kushikwa and other stories. Yeah. Alafu ukikumbuka that hata una mtoto ndo umeanza life, una anything that inaweza itwa yako. So anytime ufungwe. So utafungwa na hivyo ndo life yako ita end kwa jela. Yeah. So like my first time kupelekwa Lang'ata prison, I was like, nimeletwa huku. Yeah, kuna watu wengi sana, so uko like, watu wenye wako hapo already washaambiwa the reason behind ku nini kushikwa. Alafu if uko hapo ujui anything about it, ujui hata umeshikiwa nini na ujui kosa ulifanya.
Huko Matuu tulikuwa tunachapa tu hela hizi kazi za jua kali. Naye hizo kazi ya jua kali unajua ni changamoto pia. Tumejikuta naye kwa pahali pabaya tukiwa hizo kazi za jua kali. Unajua pale lazima ujitume. Ukiwa kazi za jua kali lazima ujitume ufanye 1 2 3 sasa ndio ufanikiwe pia. Sasa after that tumejikuta tuko kwa shida. Matuu ndio tunapenda, tumefanya Matuu kazi, watu pia wametupenda. Sasa wakati tukajikuta tumeingia kwa shida yenye hatukuwa tunatarajia. So ndugu yetu anasema juu kwa ile hali amekuwa hapa, sasa imekuwa pia amejikuta kwa changamoto, ameshikwa kwa hiyo uchumi ya Kasongo. Hatutaogopa kusema Kasongo kwa sababu ni yeye ndio pia amefanya watu wakue hapa. Jamaa pia analilia wakubwa wake, MCA, governor na MP pia
Kutoka wapi watajeni majina.
kutoka Samburu County, Lati Lelelit
Naisula Lesuuda.
Naisula MP.